Sema hapana, nipe saba. Kizuri
Mbona naona
kizuri, Peter Matoro anakiuza.
pale kwa Peter Matoro.
Kizuri.
Peter amekataa, nataka saba. Kwa hiyo nitaongea naye Peter.
Peter, mbona hilo jina linafanana na mimi bana?
Aitwa Peter Matoro.
Ndo huyu. Haya, waambie sasa huku ni wapi tunapita. Wewe si ndo mwenyeji wetu?
Huku ni
Huyu hapa yuko huku nyuma huyu.
mitaa ya msikitini.
Msikiti uko wapi?
Huu hapa.
Ah, ndo huo. Okay.
Msikiti wa Fadhili Bucha.
Ah. Unaona nikwambia huku kwenu nyumba zote zinazojengwa yani ni za kisasa ona. Hii ni Geita. Watu wenye hela zao, pesa za dhahabu.
Naam.
Oh, jamani, watu waje waishi Geita huku. Huko si ndo kwa King Msukuma? Yeye anasemaga ni mchawi pia. Kamba ukicheza na kuloga.
Kwamba yeye ndo mwenyekiti wa wachawi mkoa wa Geita.
Wewe mwenyekiti wa wachawi. Kwa hiyo ukija mjiandae, mkileta nani mnalogwa.
Waga anajiamini. Jamaa naye anajiamini sana.
King.
Kanisa letu mpaka unaanzia hapa.
Okay.
Hicho ni choo.
Ni kanisa la Waadventista wa Sabato mwanini?
Mwakulole.
Mwatulole.
Mwatulole.
Naam.
Okay.
Hii hapo mbele ndo kanisa lenyewe.
Hii ni ofisi ya kanisa.
Mna eneo kubwa.
Mpaka huko kwenye alizeti.
Mpaka maalizeti yale ni ya kanisa.
Mna eneo kubwa.
Hii ni kanisa japo halina maandishi. Alafu kanisa letu halina nembo.
Okay.
Basi bado nadhani ile ukamilifu wa rangi na nini.
Hata hivyo kanisa. Yaani hili ni kanisa unavyoona.
Yaani hili mimi nitawaambia kwa nini nimekimbia kuangalia.
Kwa hii ndo Mwakalole, kanisa la Waadventista wa Sabato. Lina eneo kubwa kabisa. Huko ndo mnafanyaga makambi ama?
Huko chini huko na
Hapa.
Huko
hiyo ni ofisi ya
kibweta hicho.
Kiko wapi?
mtaa wa Kibweta.
Kile pale.
Hiyo ofisi hiyo ya mchungaji.
Okay. Ko Geita nimetembelea kanisa la Waadventista wa Sabato Mwakalole. Hii ndo sehemu ambayo wanafanyia makambi. Hii ni ofisi ya mchungaji. Hiyo Geita wako vizuri sana. Wana eneo kubwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na ofisi kama unavyoona. Ya hiyo sehemu nyingine pia mjifunze jamani, ukipata eneo tenga eneo la kutosha kwa ajili ya kanisa, kwa sababu kanisa linaendesha miradi mbalimbali. Kunakuwa na miradi kama ya shule, hospitali, na siku hizi kuna shughuli nyingi mbalimbali ambazo zinafanyika katika maeneo ya kanisa. Hivyo tuchukue maeneo ya kutosha, na makanisa kama mnavyoona yanajengwa kwenda juu siku hizi. Nipo na washiriki hawa wakinipitisha hapa. Ngoja nione kwanza huku. Huku mlisema ndo kuna choo eh? Mwakalole Geita huku. Ya, kama mnavyoona bado kuna eneo la kutosha kabisa. Na upande huu unauona huku ni vyoo hivi. Okay. Hapa hiki ni kisima cha ubatizo. Imefunikwa bati hizi kwa ajili ya usalama. Eneo zuri. Kanisa ni kubwa ila limefungwa kwa sasa, siwezi kuingia. Siwezi kuingia humu ndani, lakini ngoja nione kama kamera yangu inaweza kupenya hapa angalau. Ya. Unaona hapa naweza kuona kwa mbali kidogo.
Ni kanisa kubwa la kutosha. Okay. Yeah, basi shukrani sana. Mungu awabariki wana Geita Mwakalole, nikiwa hapa na viongozi wa kwaya ya vijana.
Mwatulole.
Mwakalole huyu anaitwa
Elias Kasandiko.
Elias. Naona mna eneo kubwa sana la kanisa, mliwezaje kupata eneo kubwa hivi?
Kwanza sisi tulianza na kiwanja kidogo, lakini baadaye tukaanza kuwa tunapanua kidogo kidogo. Kwa hiyo kadri ya miaka zilivyozidi kwenda na washiriki walizidi kuongezeka, tukaendelea kupanua eneo. Sasa tumeshakuwa na eneo kubwa.
Okay. Na kule nimeona kuna jengo kubwa, ile ni kwa ajili ya nini?
Hiyo ni ofisi ya mchungaji.
Nyumba ya mchungaji yenyewe iko wapi?
Nyumba ya mchungaji yenyewe haiko eneo hili la kanisa.
Ile ipo. Okay. Hapa ni kanisa na mtaa.
Hapa ni mtaa.
Hapa ni mtaa. Okay.
Lakini pia kuna kanisa ambalo ndio la kanisa mahali.
Kwa huu mtaa una makanisa mangapi?
Kuna makanisa 6.
Ambayo ni?
Mwatulole hapa, Bethlehemu, Nguzo Mbili, Muungano, Mwabasabi, Lukalanga, lakini pia mtaa una makundi mawili. Nyakahengele ambayo iko kwenye kanisa la Lukalanga, lakini pia kuna
Kundi la
kundi la wapi?
Bethania.
Besania. Besania ambalo liko kwenye kanisa la Mwatulole.
I see. Shukrani sana na hongereni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Amina sana.
Hapa bado tupo Mwatulole. Huo ni uwanja
Wa mpira.
wa mpira shule ya msingi Mwatulole.
Shule kwa ile.
Shule ipo huku.
Okay.
Huo ndo uwanja.
Yeah. Okay. Hii ni Mwatulole, wanageita mazoezi ni jambo la msingi. Nimesikia nani Pamba imerudi ligi kuu eh?
Imepanda kamba.
Ilimisiwa sana. Nadhani inaweza ikachagiza angalau watu wafanye mazoezi especially vijana.
Halo?
Huenda
Mwabasabi bojaga loke kwenye duka la Msabato ni wapi?
Mwatulole.
Kwenye duka la Msabato ni wapi?
Mwatulole.
Okay, hiyo yote ni Mwatulole. Hii Mwatulole nawaambia watu imekaa kinyakyusa nyakyusa hivi. Wao kina mchungaji Mwashinga sasa sijui ilifikaje huko nani huko Geita.
Wazi.
Ni neno la Kisukuma au la lugha gani? Mwatulole
Watu neno la Kisukuma.
kimaanisha unatuona au
Tuangalie.
Mwatulole.
Tuangalie.
Okay, ndio hii hapa uwanja wa mpira.
Uwanja wa mpira Nguzo Mbili, shule ya msingi Nguzo Mbili hiyo, na huo ndio uwanja wa mpira wa Nguzo Mbili.
Unaitwa Nguzo Mbili. Okay.
Naam.
Haya ni magari ya wasafirishaji
Na mabasi yanaenda wapi?
Haya yanapata wafanyakazi wa mgodini.
ya kurudisha, inaitwa Blue Coast,
Kwa huku ndo nani GGM au?
Hiyo ni GGM hiyo.
Okay. Sema GGM tunamaanisha Geita Gold Mine.
Geita Gold Mine ya.
lakini wanaosafirisha ni Blue Coast.
Na blue. Okay. Bwana Geita iko vizuri naona.
Sana.
Geita iko vizuri. Hapa kushusha hii.
Halo, Marahaba.
Si hapa tunasubiria gari lishushe wafanyakazi wa GGM.
Halo.
Nimeona pia Nyamongo
Ngoja nikupigia hapa, niko kwenye usafiri.
kuna mabasi haya ya.
Kama hivyo hivyo Blue Coast,
Ukosi na nani? Kuna basi moja nadhani ndo kama hii. Ile sio Blue Post ambayo inafuata wafanyakazi. Hii inaitwa nini? Isamilo.
kama hili.
Kama hizo Isamilo.
Hiyo nayo ni Samira.
Kuishia zinaposhushia.
Zinavyoishia hapo.
Okay.
Zamani zilikuwa zinapita kule, miundombinu ikaharibiwa na mvua, zikawa zinakomea hapa Mchungwani.
Okay. Kwa inabidi huku waje kwa usafiri mwingine. Kweli hapa miundombinu ni shida.
Asante.
Mvua ndio iliharibu barabara, ilikuwa ni nzuri, imesambaza, pia imekuwa ya shida.
Okay.
Na
Mvua ni heri wakati mwingine, ila ndio hivyo changamoto zake. Nasema mvua huwa ni nzuri, ila wakati mwingine ndio hivyo inakuja na changamoto zake.
inaleta hali ngumu.
Japokuwa watu wa bodaboda huwa wanashukuru wakiona mvua imenyesha kama hivyo, magari hayapiti, wanakuwa na uhakika watapata na wenyewe chochote,
Ndio abiria wanashindwa kubebwa kwenye magari, kwa hiyo wao ndo wana uwezo wa kuwabeba sasa.
wanapata abiria.
Kwa riziki.
Na mvua ikinyesha una uhakika wa chakula sasa. Maana jua likiwaka nalo
Ndio napo ni tabu.
watu wanakosa chakula.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, mnaotaka kuishi Geita tunawaambia waje, au sio?
Waje kabisa.
Yaani karibu sana Geita ni pazuri, vyakula vingi na dhahabu pia ipo.
Na dhahabu ipo, ila hatujaenda mgodini da.
Kila kitu Geita kipo. Inaitwa Geita ya dhahabu.
Yeah.
Geita ya Mama Samia.
Naona hapo, naona mahindi hapo.
Ndio.
Watu wanalima mtama.
Tama.
Okay.
Kuna vitu vingi sana. Wanasema kwamba Geita ya Mungu.
Ya mama.
Alafu inakuja Geita ya Mama Samia.
Okay. Ya Mama Samia. Geita imependelewa.
Geita inaongozwa na Chifu Hangaya.
Okay. Ah, huko ndo kwa Chief Hangaya.
Chifu Hangaya. Unamjua?
Hey, yule mama nilimuona kwenye ile filamu inaitwa Royal Tour. Ilikuwa na Chief Hangaya.
Huyo ndo anaitwa Chifu Hangaya.
Okay.
Sasa ndio nilikuwa sijui sasa.
Raia namba 1.
Hapa uko kwenye center nyingine tena Mwabasabi.
Inaitwa Mwabasabi.
Ya.
Okay.
Ungependa uwasiliane na watu wa Mwabasabi?
Kuna shughuli gani wanafanyaje? Wanauza ndizi na labda ndio wanauza ndizi. Watu wa Mwabasabi, ngoja mimi niende kula ndizi.
Karibuni sana.
Wewe ndio umeshafika?
Hapa
Karibuni.
Asante sana. Tunataka ndizi ya kuonja. Unamfahamu huyu dada?
Haya, sawa.
Tunamtafuta kweli, hadi huko kote tumepita, tunaulizia, akatuambia kuna sehemu yuko na ndizi. Yuko wapi ndizi ya kuonja? Ni shilingi ngapi ndizi?
Ndizi ya koje? Kuna 300, kuna
Kama ipi? 300 ndio iko wapi?
100 pale hizo kubwa kubwa 300, moja hii 1000, mbili 500,
Ah, kweli huko ni watu wa dhahabu. Ndizi 300.
kwa tatu 500,
Ndizi moja shilingi 300.
kwa tatu 500, kwa tatu 500, tano 1000, moja 200, hizo 1500, 1000 chana
Na zile ndogo zile 1500 kichana. Sio moja moja unauza.
Nini pendelee.
I say.
Hizi ndizi gani?
Ndizi
Ndo zinauzwa shilingi ngapi?
1500 chane moja.
1500 chane moja, sio 500.
Hamna, nimezuia bei ghali mno.
Huku na tikiti.
Kitu kuna 1500 ndo bei ya kwanza, kuna 2000 saizi kama hii, kuna 3000, kuna 4000 kama hizo mbili hizo kubwa kubwa hizo.
Hebu washa taa mara moja.
Tikiti angalau ni nani? Sio nani sana. Ila ndizi ndo kidogo zimeshangaza.
Sio msimu wake, zina bei sasa hivi.
Biashara na hiyo.
Saizi ni matunda gani hapa kwenye msimu?
Ni machungwa.
Machungwa kwenye msimu na yenyewe yamesinyaa hivyo, unaona kama vimebaki.
Yalikuwa mengi, zilikuwa tenga mbili hizi ye.
Yameisha. Sawa.
Kuna lolote?
Hamuna. Mimi nitaka tu nani nionje ndizi. Sasa amekataa kwamba hauzi kwa nani moja moja.
Moja nauza 200.
Tuchukue chane, tuchukue chane hiyo.
Chane tutamaliza? Hapana, chane nyingi sana.
Tuchukue chane hiyo.
Nichangia hata chane moja jamani.
Unaitwa nani ili tukuchangie?
Naitwa Dorcas Maguta.
Na hizi ni shilingi ngapi?
Hizo 4 1,000.
Dorcas.
4 1,000.
Unasikia sasa. Ndio hizo 300 300 hizo sasa.
Sio tano.
Za tano ni hii hapa. Ya, hizi.
Hebu tupe hii.
Tupo Geita jamani, hapa dukani kwa Dorcas anauza ndizi leo. Naona bei yake imechangamka, ila anasema tu huwa inakuaga vizuri. Kwa hiyo ukifika Geita karibu sana kwa
Hii ni aina gani? Yes.
kumbe na mtoto ananyonya hapa na sisi tunaongea. Unaona sasa mpaka ameacha kunyonya. Mambo poa eh? Unaona eh?